Watu wa Mungu kutoka katika sehemu zote duniani, unanitazama kutokea Amerika, kutokea Japani, Australia, Afrika, Tanzania na mikoa yake popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naam, ni kwa muda mrefu kidogo tumekuwa hatuko hewani bila kurusha matangazo kwa sababu tulikuwa tukimtafuta Mungu kutoka katika milima hii. Kama unavyoona mazingira na huku tuliko, tupo juu kabisa kwenye kilele cha milima. Tumekuwa na wiki mbili hapa za kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, watu waweze kufunguliwa, watu waweze kuwekwa huru, watu waweze kuona ukuu na nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Watu wengi wamechoka kukaa kwenye shida na matatizo na vifungo mbalimbali, lakini mkono wa Mungu upo kwa ajili ya kuwahudumia. Amina, amina.
Amina.
Basi naomba nianze kwa kufungua kipindi hiki, na mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumwa katika Kristo, Pastor Joshua Togoro Kebori, na leo Mungu yuko na sisi kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wanao tunakusanyika hapa tukiwa tuko na watumishi wako ambao wamejitoa muhanga maisha yao kwa ajili ya kutumikia wewe Bwana. Onekana leo katika siku hii mahali hapa tulipo, tunaalika uweza wako na nguvu zako ukapata kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Mmoja mmoja ambaye anatazama kupitia YouTube, kupitia TikTok, WhatsApp, Instagram, Baba ukamhudumie, ukaseme naye, gusa maisha yake, ukamponye na kumfungua katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Nami nakamata kila mamlaka za giza, uganga, uchawi, ushirikina na mapepo, kila mamlaka za madhabahu za kuzimu nazifunga na ziteka nyara katika jina la Yesu Kristo. Bwana, na amuru kuanzia sasa, mbingu zikae kimya, nchi ikae kimya, kuzimu ikae kimya, kila tawala na falme, mamlaka zinyamaze kimya, maana ni sema na kondoo kusema katika Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndugu mtazamaji, hapa niko na timu ya watumishi wa Mungu ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kutafuta nguvu za Mungu, na Mungu aonekane katika nchi ya Tanzania na mikoa yake na Afrika, tuifikie hata Ulaya kwa jina la Yesu Kristo. Basi leo kwa ufupi kabisa tutajifunza la Mungu. Tumeona ni vyema kwamba tukushirikishe, uungane na sisi katika mambo ya mfungo na kupata chakula hiki cha kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Basi somo letu litaitwa kutamkia wakati wako, kutamkia wakati wako. Wakati ni hali ambayo inaendelea kwenye maisha ya mtu. Ziko hali mbalimbali ambazo zinatafsirika kwa jinsi ya kiroho na ya kimwili pia. Unaangalia kwamba watu wengine wakati wanapambana kumtafuta nguvu za Mungu, wanapambana kufanya biashara, wanapambana kufanya kazi kwa bidii, wanapambana, wako mahospitalini wengine kupambania afya zao, lakini wengine wao katika wakati huo majira hayo wapo katika vijiwe wakicheza karata, wakicheza bao, wakifanya umbea kwenye saluni za kina mama kule, kwenye vijiwe vya levatoyo. Lakini muda unaopita, wakati unaopita, unajua tangu zamani katika Israeli ilikuwa mtu anapimwa wakati wake kwa kila ambacho amekizalisha. Inapimwa utajiri wa mtu kulingana na muda ambao ameutumia kwa katika kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, kuanzia mwaka juzi, kuanzia mwezi uliopita mpaka leo, umefanya kitu gani? Umefanya kitu gani? Umezalisha nini? Kile ambacho umezalisha kinaitwa kwamba mtu huyu amefanikiwa, ni tajiri kwa wakati fulani, matukio ambayo makubwa aliyatenda kufanikiwa kwake. Angalia, nisome neno hili kutoka kile kitabu cha Marko sura ya 11, nianze na mstari wa 12, na watumishi mtakuwa mkiangalia kwenye Biblia yenu pale. Imeandikwa mstari wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaona mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Aha, mstari wa 14, akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Wanafunzi wake wakasikia, wanafunzi wake waka acknowledge, wakaweka kumbukumbu neno ambalo aliliongea. Mstari wa 14 ya kwamba akajibu akawaambia. Yesu alijibu, anaujibu mti, anaujibu mti. Unashangaa, tulifikiri kwamba atamjibu binadamu, atajibu viumbe hai kama watu, lakini hakujibu watu. Cha kushangaza, cha ajabu kwamba akaanza kujibu mti, akausemesha mti. Mti ukiusemesha unasikia. Unaona kwamba wakati ule Balaam nabii mchawi alikuwa ameitwa na mfalme Balaki ili aende kuwalani Israeli. Imeandikwa punda akamsemesha, akaongea na punda, wakajibizana. Siku moja Yesu anakwenda Yerusalemu, amepanda mwanapunda. Wakatokea Mafarisayo, makuhani, walimu wa sheria, Masadukayo, wakasema, Bwana, nyamazisha wanafunzi wako maana wanapiga kelele. Lakini Yesu akasema kwamba hawa wakinyamaza, nitainua haya mawe yatapiga kelele. Angalia, anasema mawe yatazungumza, hata mawe yanazungumza. Angalia hapa pengine Yesu anasema ya kwamba ukiwa na imani hata ndogo, waweza kuambia mkuyu au mlima huu ng'oka, ujitupe baharini. Angalia, unasemesha hata mlima unatii. Itakuwaje katika biashara yako ambayo imekufa, biashara ambayo inayumba, ofisini kuna vita? Semesha, tamkia. Uchumi wako umekuwa mgumu, huna fedha, umaskini unakuandama. Tamka juu ya uchumi wako, tamka juu ya fedha yako iongezeke, iraisi tena. Tamka juu ya ofisi yako, tamka juu ya afya yako. Umekuwa mgonjwa siku nyingi, umekuwa mgonjwa ukitabika na madawa na sindano na vidonge, hauponi mpaka leo. Nakwambia neno hili la uzima kwamba tamka juu ya afya yako, tamka juu ya viungo vyako ambavyo vimekufa, viambie ewe figo, ewe ini, ewe kisukari, ewe pressure, sikia neno la Bwana kuanzia leo, ondoka kwenye maisha yangu. Ambia biashara kwamba kuanzia leo utazaa kwa jina la Yesu Kristo. Ambia mauti kuanzia leo mimi ni mzima, sitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Ambia ofisi yako hakuna vita hapa. Wewe umekuwa huna kazi miaka mingi, jiambie kwamba kazi unatokea, kazi unakuja, utakuwepo, nitakaa kwenye ofisi ile. Itamkie kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale maadui ambao wanakuenda wanakupiga vita, watamkie, waambie kwanza leo mmekwisha, mmefutika, hampo, sioni tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Angalia kitabu kile, tukitoka hapo chini kidogo, mstari ule wa 20 imeandikwa, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kwamba alitamkia mtini ule mti. Unajua sasa hivi kuna miti mingi, kuna miti ya maembe, miti ya mipera, miti ya machungwa, miti ya parachichi, miti ya mpapai, lakini huo ulikuwa mti wa matini ambao mti ule ulipaswa kutoa matunda ya tini. Lakini sasa Yesu alipoendea ule mti kuangalia kama kuna matunda apate kula, sia njaa, mtini ukawa ukisema naye kwa njia rohoni. Mtini unamwambia hivi, imeandikwa pale katika pale juu kwamba mtini ukasema, mstari wa 13 kwamba si majira yangu, sina cha kukupatia, si majira yangu, sina cha kukupa. Unajua, unaweza kuwa na shamba, wewe ni mkulima, unalima mazao shambani, lakini huvuni, ardhi haitoi mazao, hupata mavuno ya mahindi wala maharage wala ndizi wala choroko, hupati mazao. Tamkia biashara hiyo la shamba, wewe mkulima, kwamba shamba hili litavuna kwa jina la Yesu. Amina, amina.
Amen.
Unaona ya kwamba habari hiyo mtini kwamba si majira yangu, si wakati wangu, haijalishi sio majira yake, lakini wewe utavuna. Huyu Isaka mwana wa Ibrahimu alikuwa katika nchi ile ya Gileadi, nchi ya Gileadi. Katika nchi ile palikuwa hapana chakula, ni njaa tupu, lakini hakuangalia majira kwamba ni ukame, kwamba hakuna mvua. Akaanza kulima na akavuna maradufu, akavuna sana kuliko watu wote, akawa ni mtu mwenye chakula kingi kuliko watu wengine. Amina, amina. Angalia hapa, Yesu akautamkia mti, lakini alipomwambia mti, mti ukanyauka kuanzia shinani mpaka juu. Hicho chanzo cha ugonjwa, hiyo shida ya ugonjwa, hiyo shida ya laana iliyopo, hiyo shida ya kutengwa, hiyo shida ya kukosa ajira, hiyo shida ya kukosa uchumi, hiyo shida ya kulala njaa, itamkie, itamkie hiyo shida ambayo huna akili. Wewe mwanafunzi wa chuo wa form 6, form 4, darasani unakuwa mwisho, ufahamu haupo. Tamkia, yambie mimi si mkia. Imeandikwa utakuwa kichwa wala si mkia. Amen.
Amen.
Iambie hiyo hali, tamkia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina sana.
Tamkia.
Na hiyo shida uanze kuing'oa, ianze kuondoka kwenye maisha yako, ianze kukuachia kwa jina la Yesu Kristo. Angalia ya kwamba kama mti ulinyauka, unashindwaje kumnyausha mtu ambaye anakusumbua kwenye ofisi? Watu wengine masokoni kule kwenye biashara wanateka masoko kupitia hirizi, kupitia uganga, kupitia uchawi. Wanashangaa duka la mtu limeshamiri, limenawiri, wateja asubuhi mpaka jioni wanamiminika. Wewe unauza pale biashara yako haina wateja, iambie biashara. Amina, amina. Lakini wale ambao sokoni wanatumia hirizi, wanatumia madawa na uganga na uchawi, nyausha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na mimi leo nataka niseme neno hili la kinabii ya kwamba juu ya biashara yako wateja waanze kuja kwenye ofisi yako, hiyo kampuni yako ikue, kampuni iongezeke, kampuni ya usafirishaji, kampuni ya biashara ya kutengeneza juisi, matunda, kampuni ya ushonaji, kampuni ya kuuza magari, spare, kampuni hiyo iongezeke, kampuni ya utalii, kampuni ya huduma, taasisi mbalimbali, NGOs ziongezeke, zikue, zitamkie, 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 ziambie, usianze kulialia. Unajua Mungu huwa haulizwi kwa nini, eti mtu amekufa, eti biashara imekufa, ya kwamba mtaji haupo. Unaweza kwa nini mimi? Mbona mimi ndiye masikini? Mbona mimi ndiye siponi? Mungu, mbona mimi huniponyi? Mungu haulizi kwa nini. Mungu anauliza nifanye nini sasa? Bwana, nifanyeje sasa? Anakupatia akili ya kufanya. Amen, amen.
Amen.
Maana hiyo nataka mpendwa ujiunge na mimi kwenye maombi haya mafupi, tuende kuomba, tutamkie biashara zetu, tutamkie watoto wetu wapate kuwa vichwa shuleni kule, tutamkie afya zetu, tutamkie huduma zetu. Wewe ni mchungaji, wewe ni mtume, wewe ni nabii, ni mwalimu, mwinjilisti, lakini unataabika sana, unataabika sana. Na nikwambie neno hili ya kwamba unajua hata hizi huduma tukizifanya, kama unafanya huduma ya kufungua kanisa alafu huna pesa, ni sasa neno bure. Injili lazima iende kwa pesa, kuna gharama zake. Utashuhudia vipi Mungu ni muweza, wewe mwenyewe huna hata fedha? Matokeo yaanze nayo kwanza. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Watu husema ya kuwa hawa watumishi, hawa wachungaji wanahubiri habari ya mafanikio. Sikiliza, Mungu anatambua sana kuhusu habari ya kumuinua mtu ili kusudi ufanikiwe na umtangaze. Sasa huna kitu, umekuwa omba omba, wewe mtumishi unatembea hata viatu vimeisha, nguo zimechanika, huna maana. Watu wanakuheshimu vipi wewe kama wewe ndiye ambaye huwezi kuwa na muonekano mzuri wa kuweza kuonyesha wengine kwamba Mungu anatenda, Mungu anaweza, Mungu anafanya. Nyumba yako imekuwa ina njaa kila siku, unaingia madeni ya kukopa. Imeandikwa, sitakopa bali nitakopesha mataifa. Kwa maana yake ni kwamba utajiri na mali zipo ndani yako. Amina.
Amen.
Ndani yako uko utajiri na mali, ndani yako ipo nguvu ya kufanikiwa, lakini wewe umejifanya kuwa umejifinyilia, umejikunyata, umekuwa mdogo sana, umekuwa dhaifu sana, duni sana, lakini ipo nguvu ndani yako. Imeandikwa, nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri. Usikubali kukaa katika hali hiyo ambayo ya kujifanya kwamba sisi ndio wale ambao tuna Bwana lakini ninyi ni maskini. Imeandikwa, heri maskini wa roho, sio maskini wa mwilini. Maskini wa roho unaweza kuwa ni tajiri, bilionea, una kila kitu, magari, majumba, fedha na fahari yote, lakini maskini. Kwa nini? Maskini ni ambaye anakwenda kuomba mbele za Mungu. Baba Mungu, naomba unilinde. Huwezi kujilinda peke yako kama ni tajiri. Baba Mungu, naomba uniponye. Huwezi kujiponya mwenyewe afya hata kama ni tajiri. Matajiri wangapi mpendwa wako hospitalini na visukari na kansa na ukimwi, wana pesa lakini pesa haimsaidii. Ila kwa Mungu tunaomba atuponye afya zetu kwa jina la Yesu. Amina, amina. Kwa maana ni kwamba masikini hawa wa duniani huku imewapasa kuinuliwa. Mimi nachukia sana mtu masikini, mtu ambaye hushiki fedha, mtu ambaye umelalala tu. Walokole siku hizi wamekuwa wakulala, wanapenda sana usingizi, wanapika pika tu umbea, hawafanyi kazi kwa bidii. Unajua umekaa kwamba Yesu anakuja kutuchukua, lakini una njaa, una mateso. Inuka mtu wa Mungu, inuka, mheshimishe Mungu wako. Nataka nikwambia kwamba Mungu huyu ambaye namtumikia lazima nimuone akifanya vitu kwenye maisha yangu. Lakini kingine, tafuteni Mungu kwa bidii mumuone. Kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 imeandikwa hivi: na wapendwa nipendao na wanatafuta kwa bidii wataniona, maana utajiri na heshima vipo kwangu. Yeye ana utajiri wa kukupatia ukimtafuta kwa nini? Kwa bidii. Bidii ni ipi? Unaingia kwenye mikesha, unapenda sana usingizi. Shida yako unapenda sana usingizi, alafu asubuhi Mungu akupatie mkate eti Bwana Mungu utupae mkate wa kila siku. Umefanya kazi gani?
Unalala usiku, huwezi hata kuomba. Tangia Januari hadi Desemba unakula tu chakula, huja hata kufunga. Alafu Mungu nibariki, nibariki kwa kula kila siku. Umekuwa na vitambi, roho yako huwezi kuilisha. Unagonga chai asubuhi, mchana ugali, usiku wali, pilau na kuku, lakini roho yako dhaifu sana. Alafu ubarikiwe namna gani? Vipi? Sikia kwambia kitu kimoja, imeandikwa tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio upatikana kwa nguvu, wenye nguvu ndio wanaoteka. Kama huna nguvu mpendwa, ya kusoma neno la Mungu, ya maombi, kumtafuta Mungu kwa bidii sana, huwezi kufanikiwa hata kidogo. Utaona wengine wakiinuka, wakimiliki biashara, wakimiliki majumba, wakimiliki mitaji, wakifunga ndoa. Wanasubiri Mungu akinibariki, jamani nitaoa. Sina hata mali yenyewe huna, hata kuku kutoa mahari, hata mbuzi huna. Alafu sasa una mchumba, unamuoa vipi hata kama mahali yenyewe hujatoa? Mchumba pesa unapata wapi mchumba? Haya, unaoa sasa huyo mke. Unaoa mke ambaye unakuja kumlisha nini? Huyo mke haji pale kula maombi. Eti tufunge tuombe asubuhi itokee chai, hakuna. Lazima iwekwe fedha watu wale na kushiba, ndio unaheshimiwa kama mwanaume. Amina, amina. Haleluya. Hata wewe mwanamke, imeandikwa mke mwema nani awezaye kumuona? Awezaye kumuona kima chake chapita kima cha marijani, huamka asubuhi mapema, husokota, hufanya kazi, hujishughulisha, ana bidii, sio kufuga makucha marefu na kuweka nywele ndefu za mawigi mpaka kiunoni huku mgongoni, sio kupaka tu makeup afu mke mwema. No, you have to fight kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Otherwise you will remain in the same level, then you will go deep to the dusty without. If you understand me, Mungu akusaidie sana. Utabaki katika hali ile. Kataa kubaki kwenye hali hiyo. Sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, mchana wa leo tumeleta jina lako. Tumeleta jina lako. Tunahitaji kuona badiliko kwenye afya zetu. Leo tunatamka neno kwenye uchumi wetu, kwenye masomo yetu, kwenye kazi zetu, kwenye ofisi zetu, kwenye mashamba, kwenye ufugaji, kwenye ajira, kwenye kila eneo la maisha. Leo tunatamka neno, tunatamka neno, tunaziambia ziongezeke, zikue, zifanikiwe, ziongezeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na yule adui shetani ambaye amekamata uchumi wetu, afya zetu, maisha yetu, achia, achia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sitakuwa chini, bali nitakuwa juu, maana imeandikwa, humwinua mnyonge toka mavumbini, humketisha juu na wakuu. Kwa jina la Yesu nitakaa juu, ninaenda juu kiuchumi, naenda juu kifedha, naenda juu kibiashara, naenda juu kikazi, naenda juu kiafya, kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, sitakuwa kichwa, sitakuwa mkia, sitakuwa mkia, bali kichwa, bali kichwa. Nitakuwa kichwa kwenye uongozi, nitakuwa kichwa kwenye masoko, nitakuwa kichwa kwenye siasa, nitakuwa kichwa kwenye elimu, nitakuwa kichwa kwenye uchumi, nitakuwa kichwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu anza kuomba, anza kuomba hapo ulipo. Tamkia biashara yako, tamkia elimu yako, tamkia neno kama ambavyo Yesu atamkia ule mti. Anza kutamka, anza kuomba, maanisha usitulie, usinyamaze, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Maanisha tamka, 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 sema neno, iambie hiyo kazi, iambie hiyo afya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu la kondoo. Shataka pa o shataka yabasutu leka pale zuta mande kosha kataya irapa paso toka pa. Imeandikwa, hatupewa roho ya woga bali roho ya ujasiri. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani huja kwa neno la Kristo. Leo nimesikia neno, kwa neno hili nitaanza kuishi kwa imani hiyo. Kwa damu ya Yesu Kristo nitafanikiwa, nitaajiriwa, nitaajiriwa, nitapokea mtaji, natamkia mtaji, natamkia mtaji kwa damu na kondoo. Ofisi yangu ikue, elimu yangu ikue, huduma yangu iongezeke, iende viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh shata yemomo saka papa rekatale gosa mata kuja nama hirata teka pasha paya ba lalo sata kale gosai manda kosha ipora tazi mande inuma mama sakata ya ba lesa talo gosa pale jene komo sitale ba. Tamkia hiyo biashara, hilo shamba liambie, liambie litazaa, litazaa mara mia, mara mia. Weka ongezeko, tamka ongezeko, tamka ongezeko kwa Yesu Kristo. Tamka hiyo afya, hiyo afya. Kataa kwa mgogoro, kataa kwa duni, kataa kwa chini, kwa damu na kondoo, kwa Yesu Kristo. Tunapigana kinyume na hali duni, kinyume na maskini, kinyume na fukara, kinyume Na uovu kwa damu ya kondoo. Sisi tumebarikiwa, tumebarikiwa na Bwana. Baraka za Bwana imeandikwa, mpenzi wangu ufanikiwe katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Fanikiwa mwana wa Mungu, fanikiwa kwenye biashara, fanikiwa kwenye masoko, fanikiwa kwenye elimu, kwenye kazi, fanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hoshapayaba rekatoje mande imosotoyapa lenu saka irotokapa balego shiki mande suta yenu sata iratatatata hoshaka yapa hata helotosheke na masata beratuja pale kosa legozaye mande kosha bedu sata ya hereta koto sata hi mama mama sapa iposa teka lego he sata ya mama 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 iratatatata hoshaka yapa iposa kepe. Nachia nguvu ya kufanikiwa, nachia nguvu, nachia nguvu ya kuinuka, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Uanze kuwa na biashara, uanze kuwa na fursa. Angalia fursa, fursa zinakuja, zinakuja, zinakuja. Hiyo fursa, shika hiyo fursa kwa damu ya kondoo, shika hiyo fursa, shika hiyo elimu, usiache kenda zake. Kamata hiyo mtaji, kamata hiyo ofisi kwa damu ya kondoo. Rise, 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 inuka uangaze, nenda kwenye mafanikio, nenda kwenye mtaji, nenda kwenye faida, nenda kwenye uchumi, nenda juu viwango vingine kwa damu ya kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, kwa ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, endelea kuomba, endelea kufuatilia kipindi hiki kwenye YouTube channel hiyo imeandikwa Pastor Joshua Togoro, na Mungu akubariki sana. Tuko pamoja, panapo majaliwa wakati mwingine tena, Mungu atupe neema na kibali chake. Basi usichoke kutufuatilia na uweze kusubscribe hapo ili kusudi tu pamoja. Karibu sana na Mungu akubariki. Katika Yesu Kristo sema wote amen.
Amen.